Kichwa cha somo la leo kinasema siwaiti tena watumwa. Siwaiti tena watumwa. Hii ni sehemu ya pili. Kwa hiyo tutaona sehemu ya pili ya kichwa kinachosema siwaiti tena watumwa bali rafiki zangu. Bali rafiki zangu. Hili ni somo tuliloanzia wiki iliyopita, ni sehemu mbili, ni sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, tuko sehemu ya pili na ya mwisho. Tunaona habari za kuwa marafiki wa Yesu Kristo. Tunapokutana Kristo mara ya kwanza tunaanza tukiwa watumwa, watumishi, watu wa chini, lakini baadaye anatupandisha cheo na kuacha kutuita watumwa, badala yake anatuita marafiki. Tufungue mlango wa 17 kitabu cha Yohana. Siwaiti tena watumwa iko mlango wa 15. Lakini sitarudi huko. Naenda mlango wa 17. Anasema 17 Yohana 17 mstari ule wa 6 mpaka wa 10, ni maandiko mengi kidogo nitasoma pamoja. Anasema hivi. Yohana 17 kuanzia 6 mpaka 10 anasema hivi. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Kristo anasema jina la Baba amekuja kawapa watu katika ulimwengu. Akalidhihirisha. Walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Wewe ili kundi umo au haumo? Kristo akisema kwamba jina lako nimewapa hawa na wewe utakuwa kwenye hawa. Jiulize. Kristo anapojivunia watu ambao katika ulimwengu, sio wote, lazima ni katika ulimwengu kuna wachache. Lazima mimi nimewachagua ninyi duniani peke yenu. Je, uko katika wale wateule wachaguliwa? Anaendelea mbele anasema mstari wa 7 anasema sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako. Mstari wa 8 anasema kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao nao wameyapokea. Je, umeyapokea maneno ya Yesu Kristo? Hapo ndicho chanzo cha kuwa marafiki wa Yesu. Anaendelea anasema wameyapokea wakajua hakika ya kuwa, hakika ni bila shaka lolote. Wakajua hakika ya kuwa na alitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndio uliyenituma. Mstari wa 9 ndio nilikuwa nautafuta. Kuonyesha kwamba ni watu, kundi dogo, kundi la wachache, kundi la watu walio na mshikamano fulani na Yesu Kristo. Sasa unaangalia, je, na mimi na wewe tunaweza tukaingia katika hao? Mstari wa 9 anasema mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu. Kristo yuko juu mbinguni anatuombea. Biblia Yesu anasema siwaombei kila mtu. Nina watu, nina marafiki zangu tu. Wewe uko tayari kutoka kuwa mtumwa kuwa rafiki wa Yesu Kristo ambaye anasema mimi sishughuliki na walimwengu, nashughulika na hawa wachache. Yeye ndo amesema. Unamsema Kristo ambavyo sivyo, yeye ndo amesema. Yeye kasema mwenyewe, anasema hivi, mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu. Ulimwengu umenitesa. Na kuomba uwe katika wale ambao Yesu Kristo anapoona tabu inakuja anasema hapana. Hawa sio wa kupata tabu kwa sababu ni watu wangu. Sema anasema je, mkono wangu ni mfupi mpaka nisiokoe? Kristo hawezi akashindwa kukuokoa, hawezi akashindwa kuniokoa mimi na wewe na mwingine yote yule atakayetaka. Yesu anasema siuombee ulimwengu. Hawa ni kundi, ili ni kundi la marafiki hili. Hili ni kundi la marafiki wa Yesu Kristo. Siuombee ulimwengu bali hao ulionipa. Kwa kuwa hao ni wako, na wote walio wangu ni wako na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao. Unaona kwamba ni watu walioambatana, walioshikamana na Kristo. Na Baba pia, yani ni uwezo kwa vitu, na Roho Mtakatifu wa Mungu pia. Yaani ni ushirika usioachanishika. Najua sio kazi rahisi sana kuishi katika hii dunia iliyojawa na tamaa nyingi sana. Leo hii ukisema hii dunia sasa na maisha ya mwanadamu wa leo. Yesu alisema enyi kizazi cha uzinzi, cha zinaa.
Hivi leo hii unaweza kutoka hapo ukafika mjini bila kuona mazingira ya zinaa kila wakati. Ndio kizazi chenyewe hicho. Yesu ndiye aliyekiita hivyo, sio mimi. Sio mimi. Lakini ninachofanya ni kuithibitisha maneno ya Yesu. Lakini anasema siwaombe watoke katika ulimwengu, sitaki watoke. Wabaki humo. Ili kusudi waendelee kuwa nuru. Hao marafiki zangu hao. Najua ni ngumu sana, nielewe. Najua ni ngumu sana kuwa nuru katika giza. Kusimama imara ndani ya upepo unaovuma mwingi. Usitikisike. Kuwa rafiki wa Kristo, usiwe rafiki wa dunia. By the way, huwezi ukawa na rafiki wa pande zote mbili, haipo, tutaona leo. Sasa leo tuko tunaangalia sehemu ya pili ya matendo yapi, ni mambo yapi tunatakiwa tuyatende. Sana tutaona mambo mawili tuliyoona wiki iliyopita, hapakuwa na jinsi ya kuyasema, kusema urafiki na Kristo bila kusema wokovu na bila kusema kulishika neno, kuliishi, kulisoma, kulienenda. Haishi. Kuna mtu unakuta na Biblia kweli anaisoma na unakuta imechafuka, ameichora chora, lakini haiishi. Hiyo nayo ni mbaya. Nasema mtu atakayesikia neno langu asilitende amefananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Haishi kulisoma. Kuliamini kwanza. Baada ya kuliamini kuliweka katika vitendo. Kama nituambia kwamba nisivae vibaya, sivae vibaya. Kama nikwambia kwamba nisiwe na chuki na watu, nisiwe na chuki na watu. Kama vyovyote ni, lakini kuna watu wengine wakuta Biblia inashinda kwenye kwapa lake, anatembea nalo. Ili kusudi kwanza watu wamuone, lakini ni mdhulumati mkubwa kweli kweli. Hawezi akawa jirani asimwibie ardhi na Biblia iko kwa pani. Asimwibie mipaka. Asimchonganishe kwenye kazi na bosi. Huko haitoshi kuisoma Biblia, haitoshi kuiweka kwenye kwapa, haitoshi kuibeba na vitabu vingine, si inaitwa lesson ukaenda kanisani. Inatosha kuisoma na kuiishi. Huko ndiko kuwa rafiki wa Yesu. Leo tunaangalia hayo mambo mawili, lakini tunaenda na mambo mengine matatu ya nyongeza ambayo hatukuyasikia. Haya mengine nitapita pita haraka. Kwa hiyo wiki ya kwanza tulikuwa tunaona maana ya kuwa rafiki wa Yesu, tukaona marafiki hupeana vitu, na tukaona pia kwamba pamoja na urafiki wetu na Yesu Kristo, lakini yeye ni Bwana. Yaani urafiki wetu sio wa usawa. Ni urafiki kati ya bosi na mtumishi wake, rafiki tu, lakini yeye yuko juu. Leo hii watu wanataka kumfanya Yesu kama kajitu fulani kenzao. Hapana. Yule ni Mungu katika mwili. Yaani ana amri zake lazima tuzishike. Moja na rafiki wetu. Yaani nikatoa mfano japo haifanani moja kwa moja. Ni sana mtoto, unamkuta mtoto ana baba rafiki kweli kweli. Wanagongeana, wanafanya nini, lakini baba na amri ambazo mtoto anatakiwa azifuate, sio kinyume cha hapo. Na ni marafiki. Na huo ndio kuwa mzazi kwema. Natakiwa mzazi ambaye wewe na wanao ni marafiki, mnatania, mnafanya nini, lakini una amri. Chochote kisipungue katika hayo mawili. Hem tusome kuna Wakristo, tusiwe wale Wakristo, nisikilize vizuri. Yohana mlango wa 6 mstari wa 24 anasema. Yohana 6:24 anasema, basi mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko, wanafunzi wake waliingia mashuani, wala wanafunzi wake waliingia mashuani wenyewe wakaenda Kapernaumu wakimtafuta Yesu. Hata walipomwona ng'ambo ya bahari walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Yesu akajibu akasema, Amini amini nawaambia ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Hatuwezi kuwa marafiki wa Yesu kwa ajili ya baraka zake. Leo kuna watu ambao wanaenda kwa Yesu kutafuta kazi, sio Yesu.
Ni awape kazi. Awape mke, mume, mchumba. Awape biashara yao ikubali na nini, lakini hawana hamu, hawana shida na Yesu. Huwezi kuwa rafiki wa Yesu. Na Yesu Yesu alikuwa hakopeshi. Unajua niwaambiaje, anasema anawaambia, anasema najua hamnitafuti mimi, natafuta ile mikate ile. Mkula mikate mkashiba ndio mnaona mnaitaka tena. Nitafuteni mimi. Anasema msikitendee kazi chakula kinachoharibika. Kitendeni chakula kazi chakula kisichoharibika. Ni Yesu Kristo. Ndicho anachowaambia, ndicho anachoniambia, ndicho anachokuambia. Ninasema katika kitabu cha Yohana hii 6:60 na 66 nasema hivi. 6:60 na mstari wa 66 nasema basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Mstari wa 66, kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma wasiandamane naye tena. Hawa watu walikuwa wanamtafuta tafuta kwa sababu tu ya mikate na nini. Walipofika akawakanika neno. Wakasema hili neno halikubali. Halifai, tuondoke. Wakaondoka. Kwa hiyo unaona kabisa hawa watu wanaofika njiani neno la Yesu Kristo. Wewe mwambie ili kusudi uwe rafiki wa Yesu, mimi na wewe. Tuko tunajifunza kuwa marafiki wa Yesu. Ili kusudi atuombee, ili kusudi atulinde, atutunze, awe Bwana wetu, awe Mungu wetu, tuwe na amani katika yeye. Huwezi ukawa rafiki wa Yesu kama unatafuta mikate kwake. Mikate atakupa, lakini mtafute yeye na kumjua yeye na kujua kweli yake na kuyatenda mapenzi yake. Ndicho anachotuambia. Hakuna zaidi ya hapo. Hili ni kundi baya sana. Wewe angalia, linamtafuta, linaenda Kapernaumu, wanakuta hayupo, inabidi wapande mashua, wanazunguka huko na huko, baadaye wanamkuta, zehe, bwana hivi ulikuja saa ngapi? Mbona tulikuwa tunakutafuta hatukuoni? Anasema hamna, hamnitafuti mimi, mnatafuta mikate na wajua. Sio mimi. Alikuwa sio mwanasiasa ujue. Unajua aliwenyewe hamnitafuti mimi. Hizi mnakuja kwangu, mnakuja kwa Mwaposa kutafuta baraka, sio kumtafuta Yesu. Na nawajua. Wewe mwambie, mtu akija kwenye hili kanisa anakuja kumtafuta Yesu. For sure. Hapa hatuji kutangaza baraka. Baraka atazileta Yesu mwenyewe katika kazi yake, katika neno lake. Na hapo ndipo tunaweza tukawa rafiki wa Yesu. Kuna watu wengine akipata shida, kwa mfano hapa katikati nimekuwa na ugua napata matatizo ya nani, ya vitu vinaitwa okay, ni infection fulani na swellings. Lakini huyu mwingine akifika sehemu fulani mambo yakamuia magumu, afya ikianza kudorora, anaona anaachana na Yesu. Kana kwamba urafiki wetu unategemea afya. Hapana. Tunatakiwa tuwe na marafiki wa Yesu wakati wa baridi na wakati wa joto, wakati wa mvua, wakati wa jua, milimani na mabonde, kila sehemu, kwenye shida na raha. Rafiki wa kweli mnapita katika hali zote. Mme wa kweli, mke wa kweli mtapita katika hali zote, kupungukiwa na kushiba, kuumwa. Kuna watu wengine ugonjwa unawatenganisha kabisa. Akishaumwa anarudishwa kwao alikozaliwa. Na anaenda kulelewa huko. Ndoa inakufia pale. Hapa hakuna urafiki hapa. Amin. No. Tujifunze kumjua Mungu. Tujifunze kumjua Kristo. Leo tunaona vipengele vitano. Vitakuwa vingi sasa. Viwili nishaviongelea lakini na mistari ambayo sikuigusa. Vitatu ni vipya. Ngoja tuvifuate vyote. Twende hivyo somo lilivyoandaliwa. Hoja ya kwanza inasema bila wokovu wewe na mimi ni adui tu wa Kristo. Yaani ukiishi nje ya wokovu, haijalishi huko unamwimbia, Haijalishi unamfanyia kile chochote. Haijalishi una mpango nitakuja kuwa mtu wa Yesu baadaye lakini nasubiri kidogo nguvu ujana nini. Anasema ukiwa huko katika wokovu wa Yesu Kristo, huyu rafiki wa Yesu bali unakuwa adui wa Kristo. Ndivyo ilivyo. Biblia inasema ngoja hii mistari niipige haraka haraka. Rumi 5 anasema hivi. Rumi 5:1 anasema hivi. Rumi 5, sikiliza. Hivi watu wanaweza kama marafiki kama hawana amani katikati yao? Watu wanavurugana, wanatofautiana Kiswahili ni marafiki? Hamna. Tusikilize. Biblia inasema wokovu, imani katika Yesu Kristo inatupa hatua ya kwanza. Anasema mstari wa 5 anasema hivi. Mlango wa 5 mstari wa kwanza. Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, huo ndio wokovu. Na tuwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo tunasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Furaha, utukufu wa Mungu, matumaini inatokana na imani ambayo inatupa amani. Anasema hivi, basi tukisha kuhesabiwa haki itokana na imani na tuwe na amani. Haki ya imani katika Yesu Kristo, wokovu unatengeneza amani na Kristo. Ndio urafiki unapoanzia hapa. Hivi unaweza kuniambia kwamba Yuda Iskarioti katika ile kundi lote alikuwa hajawahi kumwamini Yesu Kristo? Unadhani alikuwa ni rafiki wa Yesu? Hapana, alikuwa tu anajaza hesabu lakini hakuwa na urafiki. Hakuwa na urafiki. Yohana tulikuwa kwenye Urumi. Tuende kwenye Yohana 3:37. Mstari wa wazi kabisa, usichoke. Bado tuna kazi ndefu kidogo. Tuko hapa kwa ajili ya kufanya sisi tunatenda kazi pamoja na Kristo, Biblia inasema. Yohana 3:36 anasema amini amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Hiyo ni kumwamini mwana ndio kuokolewa. Amwaminie mwana ana uzima wa milele. Asiyemwamini mwana hataona uzima bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Hivi mtu anaweza kuona anasema asiyemwamini Mungu, asiyemwamini Yesu Kristo, ghadhabu ya Mungu inamkalia. Huyo mtu anakuwa rafiki wa Yesu? Umuimbie, umchezee kinanda, uende ukatumikie madhabahuni ukafanye vitu vyote, lakini kama hukuwahi kulikiri jina la Bwana Yesu, ukatupa masanamu yako, ukatupa vitu vingine vyote, ukabaki na Yesu Kristo, una ghadhabu. Biblia inasema ghadhabu ya Mungu inakukalia, huna urafiki na Yesu.
Amina.
Yuko tayari wakati wote kukupokea kabisa. Yuko tayari Yesu anasema sikuja kutafuta wakamilifu, nimekuja kutafuta, anasema wenye afya hamuhitaji daktari. Hamuhitaji tabibu, bali walio wagonjwa. Sikuja kutafuta wenye haki bali wenye dhambi. Lakini mtu akifa katika dhambi yake ghadhabu ya Mungu inamkalia, hana amani na Yesu Kristo. Tutafika kwenye urafiki moja kwa moja, lakini bado tuko tunaangalia mambo yanayojenga urafiki na Yesu Kristo nini? Ni kuwa na amani naye ambayo ni kwa jinsi ya imani. Ni kutokuwa na ghadhabu ya Mungu inatukalia, alafu tukaitwa marafiki wa Yesu. Haipo. Lakini huku nyuma tumetoka kuona, mekumbuka vizuri jinsi anavyowaombea marafiki zake. Jinsi anavyo wa komiti kwa Mungu Baba kusudi walindwe watunzwe. Anasema sishughuliki na ulimwengu. Ulimwengu nilishawapa neno langu, waje kwangu. Wakikaa huko washughuliki, wajitegemee. Ndicho alichosema. By the way anasema ufalme wangu sio wa dunia hii. Nitashughulika nao sehemu ambayo sio ya kwangu. Ndicho anachosema. Tuende katika tuko kwenye Yohana, turudi tena kulia, tena katika kitabu cha Wakorintho wa pili. Sikiliza Wakorintho wa pili mlango wa 5. Sikiliza vizuri. Marafiki lazima wapatane. Wamepatanishwa.
Course tumeona hakuna ghadhabu, hakuna hasira ya Mungu, hakuna nini, lakini marafiki wanafanya nini? Wanapatanishwa, wanakuwa wamepatana. Wakorinto wa pili, sikiliza, ni mstari mmoja mtamu kweli kweli. Hebu usikilize vizuri. Wakorinto wa pili mstari wa 18, Wakorinto wa pili 5:5 18 anasema hivi. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha. Unasikia lengo la kuwa na urafiki na Yesu Kristo lazima tupatanishwe. Aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Yesu. Lazima tupatanishwe katika kumwamini Yesu Kristo. Naye alitupa huduma ya upatanisho, yaani sikiliza mstari wa 16 nilikuwa nautafuta, anasema yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake ili asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiwa anaupatanisha. Yaani Kristo alipokuja na imani, watu wamuamini na kuwafia na kutoa damu yake na mwili wake na utukufu wake, ile ilikuwa ni kazi ya Mungu kuupatanisha na ulimwengu. Of course tunaenda mbali kutoka kuwa marafiki tu wa kawaida duniani kwenda katika taswira pana ya kuwa watu wa Mungu. Taswira pana ya kuwa watu wa Mungu. Lakini yote katika tunachokiona ni upatanisho. Watu wasipopatana urafiki haujengeki. Wasiponia mamoja, wasipokuwa kama tunapokuwa tunatenda dhambi, Mungu ni mtakatifu. Tunapokuwa katika ulimwengu wa dhambi na miili ya dhambi, tunakuwa tumefarakana na Mungu, Biblia inasema. Faraka sio urafiki, rafiki zangu mnielewe. Kwa hiyo lazima tupatanishwe, na tunapatanishwa katika Kristo. Tunapatanishwa katika Yesu Kristo. Tunapatanishwa katika Yesu Kristo. Kitabu cha Efeso mlango wa pili. Efeso 2, sikiliza. Efeso 2 mstari wa 4 anasema hivi. Efeso 2:4 anasema hivi. Lakini Mungu kwa kuwa ni Efeso. Tusome mstari ule tusome wa 3. Zamani anasema ambao tusome 3. Efeso 2:3 anasema ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu. Ulimwengu wa leo tu wanadamu, mtu anapokuwa nje ya Kristo na hata baada ya kuwa ndani ya Kristo, mwili huu usipoutiisha unakuwa tunatembea katika tamaa za miili. Macho yanatamani. Anasema tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira. Sehemu nyingine anasema hasira ya Mungu kama na hao wengine. Wewe kwambie tunapokuwa hatuna wokovu tunakuwa watoto wa hasira ya Mungu. Ni kundi la wazaliwa ambao wako chini hasira ya Mungu. So ni waasi. Hawana lugha moja na Kristo. Watu kwa tunatafuta vitu vinavyotupa urafiki na Kristo, kimoja wapo ndo hiki cha kutokuwa watoto wa hasira ya Mungu, watoto waliohesabiwa haki katika Yesu Kristo. Na anatupeleka mbele kidogo, anasema Korinto wa kwanza 6:9 anasema hivi. Korinto wa kwanza 6:9 ni mstari mmoja mtamu sana, anasema hivi. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wezi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini ndio nilikuwa natafuta hapa. Wakati mwingine kusema midhambi hakuvutii. Ngoja tusikie lakini. Anasema hivi, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Yesu Kristo na katika Roho Mtakatifu wa Mungu.
Unaona kwamba tulikuwa katika hali ya kufarakana na Mungu, wachafu, wa dhambi, wa nini na nini. Lakini anasema mkaoshwe. Lazima tuoshwe, lazima tuhesabiwe haki kwa jinsi ya wokovu ili kusudi tuweze kuitwa marafiki wa Yesu Kristo. Mtu asipooga ananuka. Kristo hataki watu wa kwenda kunuka mbele yake. Anataka watu waliooshwa na kupakwa mafuta. Anasema ni kupakwa mafuta nini? Ni kupata Roho Mtakatifu wa Mungu. Hoja ya pili nasema kwa tunaona wokovu tuliuona wiki iliyopita, lakini leo tumeupanua zaidi. Hoja ya pili nasema kushika neno la Yesu. Wiki ya pili, wiki iliyopita tuliona mlango wa 14, mkinipenda mtashika amri zangu, mtu asiyenipenda halishiki neno langu, aliye na neno langu na kulishika huyo ndiye anayenipenda, yeye asiye na neno langu huyo hanipendi. Yaani tukaona hiyo, lakini leo tuende mbele kidogo tuangalie neno la Mungu linatuongezea kuwa marafiki wa Yesu Kristo. Wewe Mkristo usiye na neno la Mungu kichwani, kwa kweli rafiki wa Yesu Kristo ni mdogo. Wewe usiye fungua Biblia yako, urafiki wa Yesu Kristo ni mdogo mno. Hata ukimuomba anakuwa hasikilizi kirahisi. Nasema kwa sababu nimewaita wa kusikia wataomba na mimi sitawasikia. Mungu anasema jamani, mimi nitasema nimenukuu Mithali mlango wa kwanza, Zekaria mlango wa 7. Nimenukuu Isaya 1, nimenukuu Yeremia 20, Yeremia 7. Na sehemu nyingi nyingine. Kwa hiyo tusome Yohana 12:48. Yohana 10. Ngoja niulize, tukisoma Yohana 12:48, ili ni kundi la watu wenye urafiki na Yesu Kristo. Ngoja niusome usikie. Yohana 12:48 anasema hivi: yeye anikataaye mimi. Leo hii kuna watu wanamkataa Yesu au hawapo? Hawataki kabisa kusikia habari za Yesu Kristo. Hawana shida na dini zao. Wape Maria hawana shida, lakini wape sanamu hawana shida. Lakini yeye anikatae mimi, asiye yakubali maneno yangu, anaye mhukumu, naye neno hili nilinenalo ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho. Unaona kwamba kuna watu wako katika hukumu, wanasubiri hukumu siku ya mwisho, lakini tayari hukumu ishapita. Alafu hilo kundi litakuwaje rafiki wa Yesu Kristo? Lazima tutoke kuwa katika hali ya hukumu ndio tuweze kuhesabiwa urafiki na Yesu Kristo. Siwaiti tena watumwa. Sikuiti tena mtumwa kwa sababu kipindi fulani ulikuwa hutaki kusikia neno langu. Sasa unalisikia, hulikatai. Anasema yeye anikatai mimi asiye anaifafanua maana ya kumkataa Yesu ni kuyakataa maneno yake. Leo hii kuna watu wangapi wako tayari kuisikia Yeremia mlango wa kwanza mpaka mlango wa 52? Ni kuyakataa maneno ya Yesu Kristo. Nani yuko tayari? Sio wengi. Anasema lakini anayekataa mimi kuna hukumu inakuja nyuma yake. Hem, tusome kutoka katika kitabu cha, tulikuwa kwenye Yohana, turudi kushoto kidogo. Naruka 13, Biblia inasema hivi, usichoke. Luka 13 anasema, kwa 13 tusome 26 na 27. Biblia inasema ndipo mtakapoanza kusema tulikula na kunywa mbele zako, na ulifundisha katika njia zetu, naye atasema nawaambia siwajui mtokako, ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu. Anachotaka kusema kwenye mlango ni kwamba kuna watu wanadhani wana urafiki na Yesu. Wanadhani hivyo. Yesu akiwa anawakataa anasema tulikuwa tunakula wote bwana. Tena ukawa unahubiri kanisani, tulikuwa wakati huo tulikuwa kwenye kanisa lako tu. Anasema sikuwahi kuwajua. Ondokeni. Hamkuwahi kuokolewa. Hamkuwahi kuisikia sauti yangu. Mlikuwa mnaimba nyimbo zenu. Mlikuwa mnacheza, mnaenda kucheza ndombolo na kufundishana ndoto zenu za uongo. Ticho kicho chako kwenye makanisa ya warokole mnajua. Ni ndoto ndoto tu. Wanaweza kachomoa kamstari kamoja akakatupa pale na kengine pale, lakini kwa sehemu kubwa ni maono ya mioyo yao michafu. Imejaa pale. Ah, ndio sio? Ndio. Hebu ngoja niulize swali. Unajua ukitaka kusoma Biblia, isome baadaye tafakari. Chukua muda. Tuulize hawa watu wanaomwambia Yesu, ndipo mtakapoanza kusema tulikula na kunywa mbele yako. Hawa ni watu gani nao wasema? Tulikuwa mbele yako tunakula tunakunywa na wewe ulifundisha katikati yetu. Anaongelea watu gani? Anaongelea watu Ambao walikuwa makanisani, wakadhani wako kwenye kanisa la Yesu Kristo, kumbe wako katika mambo yao. Kuna sehemu moja ambayo sio ngumu kupotea njia kwenye maneno ya Yesu Kristo. Sema yeye anifuataye mimi hatapotea kamwe. Wewe mwambie akitokea mtu akakuhubiria vitu vizuri vya imani, vya ndoto, vya nini, vyovyote vile vimetoka kwenye akili zake, hivyo uwezekano kwa ni uongo ni mkubwa. Mtu vitu vya kweli vina, ukiona mtu anakuambia vitu vya Mungu, vya Biblia, hicho ndicho kilicho na uhakika 100%. Kweli kabisa. Haijalishi mtu aje aanze kukupa baraka zote na kwambia naibariki Alhamisi yako. Mtu niwahi kuona unaweza kukuta kwenye mtandao unakuta mtu ameenda amechukua ka gorofa, si amekachukua wapi, ameka download akakapachika pale. Anasema utakuwa na nyumba yako mwenyewe. Ni maneno matamu lakini ya uongo. Kwa kweli kwa ladha ni matamu, lakini ya upotoshaji. Anaweka kapicha ka gorofa, anakuambia kabla mwaka haujaisha utakuwa na nyumba yako mwenyewe. Na wewe ukiangalia kale ka gorofa kana kutamanisha, unasikia hao ndio ambao Yesu wanasema hujifundisha katikati yetu. Hata kwenye internet ulikuwa unatufundisha. Anasema sikuwahi kuja huko. Hoja ya tatu tumeona ya kwanza, bila wokovu tunabaki kuwa adui wa Yesu Kristo. Hoja ya pili, kulishika neno na kulikataa ni kujitafutia hukumu. Hoja ya tatu inasema kumtumikia Yesu. Utumishi uko aina nyingi. Kusoma neno la Mungu kwa uaminifu ni utumishi. Kwenda kwenye kanisa kwa uaminifu ni utumishi. Kupeleka injili ni utumishi. Kulea watoto wakamjua Mungu na kuyaishi maisha masafi ukawa kielelezo ni utumishi. Kulihubiri neno kama hivyo ni utumishi. Kulisikia neno na kuliishi ni utumishi. Kumtumikia Mungu ni sehemu ya kuwa marafiki. Biblia inasema wa Yesu. Na tuko tunaangalia siwaiti tena watumwa bali marafiki zangu. Mlango wa 12 Yohana 26. Mlango wa 12 Yohana mstari wa 26. Biblia inasema Yohana 12:26 anasema, mtu akinitumikia na anifuate nami nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwa. Tena mtu akinitumikia Baba yangu atamheshimu. Mtu aliyeheshimiwa na Yesu, aliyeheshimiwa na Mungu Baba ni mtu aliyemtumikia. Huo ndio urafiki huu. Hivi ukitaka watu, urafiki wa watu umejengwa juu ya kutumikiana. Yule rafiki ambaye unaona mnasalimiana tu, hey habari, hamjambo, hey ule sio urafiki kamili. Ni yule ambaye anaugua unampelekea nini? Uji. Kama ni mtori, kama ni matunda. Ni yule ambaye ana jambo unamfanya unashiriki, anafiwa unaenda kumwangalia. Na Yesu anasema nilipokuwa na njaa mlinilisha. Mathayo 25 pale. Anasema nilipokuwa kifungoni mlikuja kunitazama. Nilipokuwa uchi mlinivalisha. Wewe ulize kuna mtu ambaye uliwahi kumvalisha akiwa uchi? Kampata nguo yako ambayo huitumii tena. Huo ndio urafiki huu na Yesu Kristo. Kwa sababu ndizo kazi anazozifanya na yeye. Kumtumikia Yesu Kristo. Mtu akinitumikia Baba yangu atamheshimu. Maneno mazito sana. Kuna kitu kikubwa kama kuheshimiwa na Baba. Kuheshimiwa na Kristo. Nisome kutoka katika kitabu cha Mathayo mlango wa 19. Mathayo 19 vinasema Hivi ni 19. Ya. Naenda kwenye Mathayo 10:22, lakini tuanzie kwanza Mathayo 19. Mathayo 19 Biblia inasema mstari wa 27 anasema 19:27 anasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Ni katika muktadha wa kumtumikia. Petro hakumfuata Yesu tu kwa kwenda nyuma yake pepe hapana. Alienda kumtumikia. Akifika sehemu Kristo anasema okay, nenda katika vile vijiji kafanya hiki na hiki. Na miongoni mwa watu waliotumia Yesu alikuwa anapenda kuwatuma sana, Petro alikuwemo eti. Alipowatuma wawili wawili, of course walikuwa wanaenda naye kila sehemu. Hata walipofika Yeriko kwa wale watoza nani, kwa wale wanaotoza ushuru, alikuwa na Petro. Na hata alipotuma wawili, alimtuma Petro na Yohana kwenda kumwandalia sehemu ya kufanyia Pasaka, alimtuma Petro. Na Biblia inasema hata alipokuwa anataka kupanda mwanapunda ili kusudi ajitokeze kwa Waisraeli, akasema nendeni mkanitafutie mwanapunda wa kupanda. Alimtuma Petro naye. Alikuwa mtumishi. Urafiki wetu na Kristo umejengwa juu ya, hebu nikuulize Mkristo, yani kwa wepesi kabisa. Tafuta kitu cha kumtumikia Mungu wako. Kidogo tu, chochote kile. Na kwa Mungu unapoweka kidogo, Mungu mwenyewe anakikuza. Nikaambe kwa Mungu, kanuni ya Mungu ni mbegu inayozaa. Vitu vya Mungu viko hai, havifi, vinaongezeka. Ukimtumikia katika kadogo anakipanua na kuwekea wepesi, anaweka mizizi, anafanya nini, unajikuta umemtumikia vya kutosha. Mathayo 27 19:27 anasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote kwa kufuata. Tutapata nini basi? Yesu akajibu, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adam katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba na ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele. Kristo anasema kunitumikia mimi hampotezi muda wenu. Mna matumaini ya uzima wa milele, lakini hata hapa duniani sitawaacha yatima. Huo ndio urafiki na Yesu Kristo. Atakukumbuka katika kuugua kwako. Atakukinga na vifungo, atakukinga na maadui, atakulisha na kukushibisha. Huo ndio urafiki tunaotafuta na Yesu Kristo. Na sana sana katika muktadha wa sasa, lakini zaidi sana wa nyakati zile zijazo. Tusome tumeshaona kumtumikia. Kwa hiyo tumeona kitu cha kwanza kabisa wokovu ndicho kiini. Pili tukaona kulishika neno lake ambayo ameshikana shikana, tukaja kumtumikia. Hizo ndio mbinu, ndio njia, ndio utaratibu wa kuwa marafiki na Yesu Kristo. Au hakuna mtu ambaye ana interest ya kuwa na urafiki na Yesu. Mimi nazo na interest kubwa sana. Nadhani ni somo zuri sana. Hoja ya nne, kitu cha njia ya nne ni kujitenga na dunia na machafu yake. Wewe kwambie huwezi ukawa rafiki wa dunia, huwezi ukawa ukazama katika machafu ya dunia alafu bado ukahesabiwa rafiki wa Yesu. No. Umeokoka sawa. Hata kumtumikia ukamtumikia, lakini ukaendelea kuelea na kuogelea katika machafu ya dunia, bado urafiki wa Yesu Kristo lazima utaingia dosari. Nani mwenye kusikia hapa? Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo mlango ule wa 4 mstari wa 4 anasema hivi, Yakobo 4:4. Tunakaribia kumaliza tunasogea kwenye vipengele vya mwisho mwisho. Yakobo 4:4 anasema, Yakobo mlango wa 4 mstari wa 4 anasema, enyi wazinzi, Hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Hata hapo panatosha. Yaani wewe ndiye umejawa na kila tamaa za dunia, uvauchi wa dunia, uchafu wa dunia, tamaa kila alafu wakati huo huo unataka Jumamosi uvae kitenge uende ukafanye praise and worship. Una michepuko mitano huku na huku, alafu wakati huo unataka kuwa rafiki wa Yesu umevaa na vitenge. Hapana. So ukisha kuwa rafiki lazima tufike sehemu fulani vionjo vya dunia, vionjo vipungue sana ndani ya maisha yetu. Huwezi ukatengwa na dunia, utabaki pale pale. Lakini vitu vinavyoivuta dunia, tamaa ya macho, tamaa ya mwili, viwe vichache kwa kadri inapowezekana, ndipo utakuwa rafiki. Hebu wewe ulize, nani hakuwa na tamaa ya pesa mpaka akamuuza Yesu? Hivi unaweza kuwa tamaa ya pesa kama Yuda, utakuwa rafiki wa Yesu au utajiua? Leo hii watu wana tamaa kubwa sana ya pesa. Yaani yuko tayari kutoa mtoto wake wa kumzaa ili kusudi awe kafara aweze kupata hela. Nini wa ile anataka hizo hela azipeleke kuonyesha kwamba kapewa na Yesu. No. Haiwezekani. Anasema enyi wazinzi, akimaanisha wanadamu, watu wasio uzinzi ni kukosa uaminifu. Hatuna uaminifu kwa Mungu. Kweli ndivyo ilivyo. Anasema Yakobo hiyo hiyo mlango wa pili mstari wa 10 mstari wa 17. Mlango wa pili 17 anasema. Tuanzie 17. Ndio tuache. Tuache. Twende katika Korinto wa kwanza mlango wa 10. Sikilizeni, tuko tunaangalia kujitenga na dunia. Kutokuwa katikati ya mambo ya dunia hii. Wewe Biblia inasema tunapokuwa duniani, najua ni maneno hayapendezi Wakristo wengi. Na mimi nishasema siko hapa kuhubiri kuwapendeza wanadamu. No. Lakini tunatakiwa tuishi duniani kama wapita njia fulani. Kama watu ambao hatujafika, yani kama sio wenyeji kamili wa hii dunia. Kama sio wenyeji waliokamilika. Anasema wakahesabu wakajua kwamba anasema katika Waebrania kule anasema wakatambua kwamba walikuwa ni wapita njia na wasafiri katika dunia hii. Korinto wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 20. Leo kuna watu washachoka hapa lakini tusameane tu mpaka tumalize. Korinto wa kwanza 10:20 anasema hivi. Sivyo lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Hamwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Yaani anataka kusema kwamba ili kusudi tuwe upande wa Bwana la matendo ya vitu vya mashetani. Vitu vya mashetani. Leo hii kuna watu uje uone unakuta amepanga pete paka zinazuia mkono kufanya kazi vizuri. Kuna pete ya kwenye kidole cha kidogo kile. Kidole cha pete. Na kidole sijui kicha katika, yani vyote ni mapete tu, vyote ni uvuvio wa kishetani kwa ajili hii ni mvuto wa biashara, hii ni kuongeza wateja, hii ni kukulinda na ni ushezi mwingi. Nasema huwezi ukawa hata kama unaenda ukatoa sadaka vizuri, ukafanya nini vizuri, ukawapenda watu, yamkini hata ukaanzisha kituo cha watoto yatima haitoshi.
Ukimshirikisha Yesu pamoja na mashetani. Kuna watu wengine unamkuta anaenda kanisani, siku nyingine anaenda kwa waganga wa kienyeji kupiga ramli. Kabisa. Lakini kanisani anaenda. Hapo usitegemee kupata urafiki na Yesu Kristo. Anasema huwezi ukanywea kikombe hicho hicho ndo kinatumika kwa shetani na kinatumika kwa Yesu Kristo. Giza na nuru havishikani. Ndicho anachosema. Na anairudia katika tulikuwa kwenye Wakorintho wa pili wa kwanza, tuende kwenye Wakorintho wa pili mlango wa 6, urafiki wetu anasema hivi. Wakorintho wa pili 6 anasema hivi, mstari wa 17. Anasema hivi. Kwa hiyo tokeni kati yao. Uko kutengwa. Kujitenga na dunia na matendo ya dunia yanayochafua mwanadamu. Tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu nami nitawakaribisha, nitakuwa baba kwenu nanyi mtakuwa kwangu wana wa kiume na wa kike. Hapo ndipo tunakuwa tumeshibana, tumekaribiana na yeye, tumekuwa marafiki na Yesu Kristo. Siwaiti tena watumwa, bali marafiki zangu. Ni anasema tokeni, yani lazima utoe, huwezi ukawa unaogelea katikati ya dunia, kila takataka ziko makundi ya WhatsApp ya wanadamu na ma Facebook na nini, umeshinda humu halafu ukawa rafiki wa Yesu Kristo. Anasema lazima uchomoke huko. Upungue huko, uongezeke huku kwingine kwa Yesu Kristo. Sogea mbele kidogo. Tumeagiza mstari miwili leo tutakuwa na somo fupi kidogo. Imekuwa fupi kwa nini? Kwa sababu wiki iliyopita tulianza sehemu ya kwanza. Kwa hiyo leo tunapita mle mle. Tumeona nini? Tumeona kuokolewa. Tukaona kulishika neno lake. Kulisoma kila siku na kuliishi. Mkristo asiyesoma neno la Mungu kila siku, urafiki wa Yesu Kristo ni wa mashaka kabisa. Kabisa. Usali, usisali, uimbe, usiimbe, ufanye, lakini usome neno la Mungu kila itwapo leo, marafiki huongea, husikilizana. Na hiyo ndio kwa somo la kwanza la wiki iliyopita. Tuliona vigezo vya watu ili kusudi watu wawe marafiki ni wanaongea. Huwezi kwa wewe kila siku ndo unasali baba nipe hiki na hiki, humsikilizi. Husikii neno lake alipolitoa, akalisema katika Yeremia, akalisema katika Esther, akalisema katika Waamuzi, akalisema katika Ayubu. Wewe hutaki kulisikia. Huo urafiki unakujaje? Swali linakuja. Kwa tunaona kulishika neno lake ambayo ndio njia ya kumsikia Mungu na of course na kumuomba, tukaongea na wewe yeye. By the way tunatakiwa tusikilize zaidi kuliko kusema. Ndio sababu tuna masikio mawili na kinywa kimoja. Leo hii watu wanajua kumulilia, sio kumulilia, ni kama kumtukana tu, kama kumchosha. Anasema nimechoka maneno yenu. Yaani hivi Mungu hachoki na yale maneno ya mikanisa kanisa yao. Yaani yanachosha. Wengine wanaanza kupiga ngumi ukuta. Pa, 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 pa. Wengine wanaruka ruka. Wengine wana kwa ujinga wa namna gani? Sicho Mungu alichosema. Kwa hiyo tunaona baada ya kuokovu tukaona kulishika neno, kuliishi, kulisoma kila siku na wakati mwingine kulishare, kuwasiliana. Mimi nikaa hapa wakati mwingine naweza katokea nikaanza kurusha maneno nikamtumia. Watu wenye simu wakati mwingine watumia. Mnaonaga maneno watumia, si ndio? Unaweka hata kwenye group, hata kwenye WhatsApp, ma Facebook, weka maneno ya Mungu. Tukaona kumtumikia, tutakitumikia Baba atamheshimu. Tukaona kujitenga na dunia na mambo yake yanayoiongoza dunia, tamaa za dunia, lakini la mwisho ambalo sasa hilo watu wapendi kulisikia na ni pana, lakini nimesema nitaandaa mistari miwili tu peke yake. Kuteswa kwa ajili yake. Hiyo inayotuongezea urafiki na Yesu Kristo. Mathayo mlango wa 20 Biblia inasema, najua watu hawako tayari kusikia maneno, na kama nilivyosema wasikia, asema nendeni kawaambie watu hawa kusikia, kama watasikia wasiposikia basi. Lakini najua mtasikia. Mathayo 20 Biblia inasema mstari ule wa kuanzia mstari wa 20, Mathayo 20:20. Ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanae, akamwambia na kumwomba neno. Akamwambia, wataka nini?
Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi mmoja mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba. Hamjui kabisa. Yaani hiyo ndio ombi mnaomba hilo. Hamjui kabisa, hamuelewi. Je, mwaweza kunywea kikombe nitakacho kinywea mimi? Mko tayari kuteswa? Huo ukaribu mnaotafuta, mimi nimekaa hapa au umekaa hapa, huo ndio urafiki. Mnadhani mtaupata hivi hivi? Mko tayari kuteswa pamoja na mimi ili kusudi mfikie hiyo hatua? Au mnasema sema tu? Ndicho alikuwa anasema Yesu Kristo. Ah, sicho maana kilichoandikwa hapa. Ndicho kilichoandikwa. Wakamwambia twaweza. Tunaona kwamba tunahitaji kuwa tayari kuteswa kwa ajili ya Yesu Kristo ili kusudi tuweze kukaa pamoja na kuwa marafiki na kukaa naye kulia na kushoto kwake. Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu. Anasema ukaaji, ule mpangilio wa kukaa nani wa juu zaidi, hiyo ni idara ya Baba. Mimi ni kuwafikisha kule mbinguni, lakini kuwapanga sasa nani anakaa karibu na Mungu, nani anakaa karibu na Baba. Ni kazi ya Baba. Anasema lakini bado hajaondoa ukweli kwamba kukinywea kikombe cha Yesu Kristo ndicho kinachotupa kigezo cha kukaa karibu na Kristo na kuwa marafiki naye. Kukinywea kikombe. Wakati mwingine kuhubiri au wakati unaumwa, ambapo ungeweza kuitumia nafasi tu kulala na kuzunguka na Amina. Some kutoka katika kitabu cha Timotheo. Nilikuwa hapa kuna mahubiri mengi sana lakini ngoja niishia hapa. Tusome Timotheo tutakuwa tumemaliza. Timotheo wa pili mlango wa pili anasema hivi. Msichoke. Tunakaribia kumaliza. Timotheo wa pili 2 anasema hivi. Some mstari ule wa 11. Anasema ni neno la kuaminiwa kwa maana kama tukifa pamoja naye, huko ndo kuteswa. Tukifa pamoja naye, tutaishi pamoja naye. Kama tukistahimili, kustahimili ni nini? Kustahimili mabaya, kuteswa, kuhangaika kwa ajili ya Yesu Kristo. Na maelekezo yake na neno lake. Anasema kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye. Kumiliki pamoja naye ndio kuwa marafiki, ndio kuwa karibu naye, ndio kule kuwa na vitu vyake vyote vizuri. Huo ndio urafiki. Rafiki hivi rafiki ambaye huwezi ukapata kitu chake hata shilingi yake moja. Hapo ndio marafiki. Marafiki ni watu ambao unaweza ukatumia kitu chake naye, yani lazima vitu vihusike. Lakini I love you, I love you mdomoni, no. Jitahidini pia kuwapa watu vitu kama hata kama huna chochote wewe wape. Kusudi utumie mali za udhalimu wa dunia hii ujiwekee akiba isiyoisha muda wake, isiyo expire, sio batilika. Anasema kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye. Huo mstari tunatosha. Kwa hiyo tunaona kwamba na sehemu nyingine anasema sio kwa ajili. Kwa hiyo unaona kwamba ni katika kuteswa, ni katika kustahimili mabaya. Anasema stahimili mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa injili, anasema simama imara kwa ajili ya Yesu Kristo. Ndipo urafiki wetu. Sasa tunaona kwamba Yesu baada ya kuwa amekana, akina Petro walikuwa wanamshangaa shangaa, akina Filipo anasema, akina Nathanaeli wanamwambia, je, kuna jambo jema linaweza katokea? Yaani kama hawamjui. Kuna jambo jema linaweza katokea Galilaya. Yesu gani huyo nani? Baada ya kuwa amekaa naye mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, yuko karibu na nyakati zake za kupaa zinakaribia, wameshakaa naye, washamtumikia, washateswa naye, washapigwa na mvua na jua pamoja naye. Yesu akasema sasa mmetimiza vigezo, mmeniamini, mmelishika neno langu, mmejitenga na dunia, mmeacha vyote, Sasa ninawaita rafiki. Sio watumwa tena. Wewe nikwambie na wewe zipitie hizo njia, hiyo hatua ikulie, ipitie, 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 ufike sehemu fulani uitwe rafiki wa Yesu Kristo. Mungu akuwezeshe. Sasa tumeishia hapa. Mungu wa mbinguni akushukuru kwa ajili ya neno hili, kwa ajili ya sehemu mbili. Tunaomba ukatufundishe na ukatuite tukawe marafiki zako. Ukatuongoze tuweze kutenda yote yanayotupasa mzuri kupata cheo hicho cha kuitwa marafiki zako Yesu Kristo. Naomba watu wako ukawalinde, ukawabariki na wakabidhi mikononi mwako na mimi pia. Ikiwa yote iliyoko mbele yetu Mungu ukawalinde, ukawatunze, ukawalishe, ukawabariki na kuwaongoza. Tunasema asante Bwana Yesu Kristo katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ninapokea yote.